Halo, moja kwa moja leo nataka nikuelekeze namna bora na namna ya haraka ambayo unaweza ukadownload video kutoka kwenye Facebook na kuipeleka kwenye ukurasa wako wa video, yani kwenye gallery. Kwa mfano umekutana na video nzuri Facebook, umeipenda na unataka kuichukua au kuidownload ili iweze kukaa kwenye simu yako. Njia rahisi kudownload video kama hizi, kwa mfano kama hapa nipo kwenye upande wa ukurasa wa Facebook, zipo video kama hizi hapa kama unavyoona. Pengine kuna video ambayo umependezewa nayo na unataka kuidownload ili uweze kuihifadhi iwe video yako uwe unaiangalia muda wote unaotaka. Kwa kuna watu wengi sana ambao wameniuliza, bwana, tunataka tuwe tuna download, tunafanyaje ili tuweze kudownload video kutoka kwenye Facebook ili tuweze kuzisave kwenye simu zetu. Kwa haraka, ukishaingia kwenye upande wa Facebook utakutana na video kama hizi kama nilivyosema. Sasa moja kwa moja kwamba unaenda kuangalia juu ya hii video yoyote ile ambayo inacheza hapo. Ukiangalia juu upande wa kulia kuna vidoti, huwa kuna vidoti vitatu. Hiyo vidoti vitatu viko upande wa juu ya video hiyo kulia. Kama vinavyoonekana hivyo vidoti vitatu, unaenda unavigusa. Ukishavigusa inatokea maneno mengi sana, ila wewe utaenda kuangalia neno ambalo limeandikwa copy link. Na kwa mfano kama hapa lipo la pili kutoka chini, copy link. Tutakopi hii linki. Baada ya hapo, baada ya copy link yetu, tutaenda kwenye upande wa Google, kwenye browser yoyote ile ya Google, browser yoyote ile ya Google. Ukishakuja huko utaenda kuandika neno save as video downloader, na unapoanza kuandika utakuta kwenye upande wa Google pameandikwa Google, panakuja hapo hiyo search engine, palipoandikwa search utagusa hiyo maneno search. Baada ya hapo utaandika kama nilivyokuambia hayo maneno. Maneno hayo ni save as video Facebook downloader kama ilivyojiandika hapo juu, save as Facebook video downloader. Utalidonoa hilo neno. Baada ya hapo link itafunguka kama hivyo. Itakuja maelezo mengi hapo. Wewe utashuka chini moja kwa moja, tutatafuta neno ambalo limeandikwa, tutatafuta neno ambalo limeandikwa sawa, ili hapa neno ambalo limeandikwa Facebook video downloader. Utaligusa hilo neno, alafu utasubiri kwa muda kidogo ifunguke. Baada ya hapo itafunguka kama hivyo, itakuletea uwanja kama huo. Baada ya hapo utaona kuna sehemu pameandikwa enter Facebook video na mbele yake kuna neno limeandikwa download kama hapo, lina wino mweupe. Baada ya hapo kishakuwa umekuja uwanja kama huu, wewe utabonyeza hapa kwenye uwanja huu ambao mweupe ambapo pameandikwa neno enter Facebook video. Kuna kidude fulani kinarukaruka hapo. Kwa sababu kwenye kiwanja hichi hapa, kwenye box hichi hapa utakuja utakandamiza, itatokea neno paste. Kwa utagusa neno paste, link yetu ile ambayo tumekopi kule itakuwa imeshafanya nini? Imesha jikopi hapo. Baada ya hapo utagusa neno download ambalo liko mbele, lina kimshale kimeelekea chini. Ukishagusa hilo neno ita search kama hivyo kwa muda kidogo, ita search kama hivyo.
Subiri searching. Baada ya hapo itatuletea maneno kama hayo tayari, kwamba itatuletea inasema kwamba download video in normal quality, download video in HD quality. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia na quality ambayo unaitaka. Ukidownload kwa hii normal quality, kwanza itatumia MB kidogo sana, na video yake itakuwa kama jinsi quality yake itakuwa kama jinsi ulivyoiona kule kwenye upande wa Facebook. Na ukidownload kwenye hii video HD quality, video yako itakuwa na quality, itaongezeka quality kidogo, itakuwa quality sana, lakini sema MB nazo zinakuwa ni nyingi kidogo. Kwa hiyo tutachukua neno hili normal quality na video yetu itakuwa ni nzuri vile vile. Tunabonyeza hilo neno quality. Mara nyingi huwa inaweza kukuta ikaja matangazo kama haya, unagusa hichi kimkasi ambacho kiko juu kulia kama kialama cha X, utagusa ili ukate hayo matangazo yatoke. Tutagusa kama hivyo ili matangazo yatoke, na hatimaye tunaona video yetu imeshajidownload tayari na turuhusu tuweze kuopen. Unaweza ukaopen kwa hapo juu au unaweza ukaopen kwa hapa chini, yote ni open. Baada ya hapo tuna open hiyo video yetu, tunafungua tuangalie tayari imeshajidownload. Tunakuta tayari imeshafanya nini? Imeshakuwa iko downloaded, imesha downloadiwa, imejihifadhi kwenye simu. Na hiyo ndo njia rahisi ya kuweza kudownload video kutoka Facebook kusave kwenye simu yako ili uwe unaiangalia muda wowote ambao unataka. Kwa mfano kama hii, tunaweza tukaplay video yetu tukaona ina play kama kawaida. Na hii kama nilivyosema ndio njia rahisi sana. Basi endelea kutizama video zetu, utaendelea kuelekezana mambo madogo madogo ya hapa na pale. Kama kutakuwa kuna swali lolote lile, kipengele chochote kile ambacho hujaelewa, utaandika pale kwenye comment, lakini usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili kwamba tunavyoandaa video nyingine nzuri ya mafunzo kama hii iweze kukufikia kwa wakati na haraka zaidi. Asanteni sana.